Umeona kuna dalili hizo Job, kwa kumsikiliza Masau Bwire kwamba hapa ni ofa tu haijafikiwa.
JKT kwa sasa hivi najua kiburi cha fedha wanacho cha kutokuhitaji hizi fedha za kawaida. Unless ofa hiyo iwe kubwa wanaweza wakaichukua. Nategemea na ofa yenyewe itakayokuwa imekuja mezani. Kwa hiyo kwa yoyote atakayekuwa anawataka hao wachezaji itategemea na how far anaweza kwenda. Sidhani kama JKT wanaweza kauza kwa ofa ya milioni 20, 25, 30 mpaka 40. Sidhani kama wanaweza kauza kwa hela hiyo. Kwa hiyo anayehitaji kupata wachezaji atahitajika kutoa fedha nzuri ili JKT aweze kuuza. Yaani azungumze habari ya kuanzia milioni 60 na kuendelea. Kwa yoyote ambaye atakuwa anahitajia, maanake lazima aanze ajianzie hapo pengine, kwa sababu unajua muda mwingine club inaweza ikauza kwa sababu haina fedha ya kutosha. Labda inahitaji hizo fedha milioni 40, 30, 50 kwa ajili ya kuendeleza mambo mengine. Lakini JKT hawako kwenye hiyo shida. Na ukisikiliza kauli ya Masau ni kama vile mtazamo wa klabu umebadilika kutoka kwenye kubaki tu ligi kuu, alafu kama vile wana target baadhi ya nafasi za wao kufika. Kwa hiyo kama wana target hizo baadhi ya nafasi za wao kufika, maana yake ni kwamba lazima waweze kuretain wachezaji wao bora. Kwa sasa hivi wakipoteza golikipa watakuwa kwenye changamoto kubwa ya kutafuta golikipa mwingine. Na
Licha kwamba amepata sign tayari ya Chalamanda.
yeah, of course, Chalamanda anaweza kawa ni miongoni mwa makipa wazuri, lakini bado Yakubu ni outstanding kwa Chalamanda.
Yeah.
Nadhani Chalamanda amekuwa na msimu mmoja au miwili tu mizuri kwa Kagera. Lakini Yakubu mpaka kuchukua ile nafasi kwenye milingoti ya timu ya taifa ni kutokana na outstanding performance ambayo amekuwa iko nayo, ambayo imekuwa consistently. Sasa kama Chalamanda tayari wanaye, lakini nadhani it's a good backup kwa Yakubu. Wakimuuza Yakubu bado shida itakuwa ipo pale katika eneo la goalkeeping area. Sina mashaka sana na Chalamanda, lakini not to a level ambayo Yakubu ameperform kwa msimu uliopita.
Au kwa malengo ya yani kwa uzito wa JKT Chalamanda, achana haya malengo anayoongea Masau.
Kwa uzito wa malengo yao na JKT. Nazungumzia malengo ya timu kwenye ligi wanayotazamia.
Yani kwa uzito wa JKT Chalamanda hatoshi, maana Chalamanda kuna kipindi na sio mwaka huu ameshawahi kuitwa national team na Kagera ameshawahi kutoa performance nzuri.
Yeah.
Kwa level ya Chalamanda hatoshi kwa JKT.
Mimi kwangu mimi no.
Hatoshi.
Yeah.